Nasema ni wantam. Mimi nikianza nataka niongelee mada ya leo. Tumeona pale Kisumu, Linda Mwananchi imekuwa pale Kisumu. Kusema ukweli, ground naye imebadilika. Watu wanasema that Wajaluo wako nyuma ya William Ruto. But mimi kivyangu mimi naona Wajaluo wamechanuka. Serikali ya William Ruto ni serikali dhalimu. Na mtu kama Babu Owino, Wajaluo wameamua na ni Babu Owino na ni Babu kwa sababu na Babu Owino anaenda kuwa kingpin ya Wajaluo. Tumeona pale venye kumeenda. Babu Owino amebeba watu mkono. Amebeba Rabuor kama senator wa Kisumu coming 2027. Na hivyo ndio venye Raila Amolo Odinga alianza siasa yake 1980s. Na watu walikuwa na dharau Raila, Raila haezi. Sasa hii Babu Owino ameamka. Na venye Babu Owino ameamka hivi, mimi naomba Wajaluo wenzangu, tafadhalini tusimame na kijana yetu Babu Owino. Unapata Babu Owino ameamka, mwenye napinga Babu zaidi, mwenye najua venye Babu Owino ni Muhindi, ni Mjaluo. Unapata Sifuna ameamka pale Western, mwenye napinga Sifuna zaidi ni Mluhya. So mi wanashindwa, sisi walio na Wajaluo, siasa yetu ni gani? Huwezi pata Mkikuyu akipiga Mkikuyu mwenzake, huwezi pata Mkale akipiga Mkale mwenzake. Tafadhalini tusimame na hao vijana wetu. Hao vijana wetu wanaona mbele. Oburu tunamheshimu kama mzee, lakini hatuwezi mheshimu kama party leader wa ODM. Oburu amechoka, ni ukweli, Oburu amechoka. Yeye aende alee wajukuu, aende alee wajukuu. Na Linda Mwananchi, hii ni onyo mimi nataka kuwapea. Sisi tunawapigania hapa Jacaranda, tukisema wantam and we are the majority hapa Jacaranda, lakini time ya rally ikifika, mnachukua masangwenya wawili watatu makatels, ndio mnachukua mnawapeleka huko, mnawapea pesa, hawawezi kuja hapa kutugawa pesa kama sisi kama watu wa wantam. Hii hatutakubali, la sivyo mambo ya Linda Mwananchi hatutapiga hapa Jacaranda. Tutasema mambo ya United Opposition ya Kalonzo Musyoka. Hakuna venye mtakuwa mnapewa pesa, mkishapewa pesa mnaambiwa mtulete pesa hapa, sisi kama watu wa wantam, mnakula pesa, baadaye mnakuja hapa watu mnapigiwa makofi. Vijana, mimi nawaambia hivi, hawa jamaa wakikuja hapa, wakiongea hapa, lazima watupee kitu kidogo juu wanapewa pesa. Wakipewa pesa hawataki kuja hapa kutupea sisi kama watu wa wantam. So wakikuja hapa msiwapigie makofi. Lazima watupee pesa yetu. Walipewa pesa pale na Babu Owino, wakaenda na pesa, na hiyo pesa ilikuwa ya watu wa bunge, ilikuwa ya matiktokers, wakaenda na pesa. So mambo ya Linda Mwananchi, kama hamwezi kuja hapa kwa ground na mtuongeleshe sisi kama watu wa wantam hapa ground hapa Jacaranda, hii hatutakubali. Moso Sifuna, mimi nakuheshimu, lakini Sifuna, hapa kuna watu wa wantam na watu wa Linda Wananchi na watu wa bunge. Sifuna hataki kuongea na watu wa bunge. Sifuna anatembea na wasichana wawili, wale matiktokers wawili, ndio Sifuna anatembea na wao. So mimi nashindwa, Sifuna najali wale matiktokers wawili, wale wasichana ndio anatembea nao, lakini hawezi tambua watu wa bunge. So Sifuna, mimi nakuambia hivi, mimi nakuheshimu, lakini kiti ya president huwezi kuwa president saa hii. Lazima uungane na George Natembeya. Lazima uungane na George Natembeya. George Natembeya ndio kingpin ya Western. Ya mwisho mimi nikimaliza nataka kusema hivi. Nimeona watu wameenda pale Gaucho. Nimeona Gaucho amepelekwa kwa court. Mimi naomba Wajaluo wenzangu, tafadhali. Gaucho ni kijana yetu. Hata kama alikuwa goon, ni sawa, hakuna mtu mzuri kwa hii dunia. Lakini tusimame na Gaucho. Tusimame na yeye. Amepelekwa pale court. Ati Gaucho hiyo kazi alipewa anyang'anywe hiyo kazi. So mimi naomba tu Wajaluo wenzangu, tafadhali tusimame na huyu kijana yetu. Sasa ukienda pale Mama Lucy, hata kama una pesa, lakini Gaucho anaweza kusaidia chini ya maji utibiwe. So mimi naomba tu tusimame na huyu kijana wetu, tumpe support, hiyo kazi alipewa iendelee. Tuache kupiga Gaucho vita. Tafadhalini Wajaluo. Jaluo hataki kuona Jaluo akiwa mbele yake. Hii ndio shida, ndio maana hatuwezi kuwa rais. Hatuwezi pata kiti ya president juu hii kiburi yetu. Tusipobadilika sisi Wajaluo, hakuna siku tutapata kiti ya president hapa Kenya. Lazima tubadilike, tu support Gaucho. Asante.